Na tunafahamu kwamba siku ya kesho inakuwa ni siku yetu maalum, japokuwa sisi ni wanawake kila siku duniani tupo na kila siku ni siku yetu maalum, lakini hii ni siku kubwa maalum zaidi kwamba kuna mafunzo baadhi ya watu ambao wakiwa kwenye kongamano wanakuwa wanapata mbalimbali na kujifunza vitu vingine. Kama ulikuwa kuna fursa moja, basi unaenda kupata na nyingine zaidi. Yes.
Na nyimbo hiyo ambayo mmeitambulisha kwa siku ya leo, kwa maana kwamba umoja wa wanawake mmejumuisha wasanii mbalimbali, imezungumzia kwa namna gani ambavyo dunia jinsi ilivyo haiwezi kwenda ama kuwa bila wanawake. Pengine zungumzia kwa kidogo mchango wa wanawake katika dunia ya sasa.
Mchango wa wanawake ni mkubwa sana, wewe mwenyewe unajua ukifika nyumbani saa hizi naye atakayekutuliza moyo na nafsi. Kwa hiyo haina haja ya kueleza sana, kila kitu kinajulikana na kila mtu anafahamu umuhimu wa mwanamke.
Na pengine kuna baadhi ya wanawake ambao mpaka sasa hawajui haki zao na wanajiona kama vile bado hawajui michango yao, unawapa neno gani kuelekea siku ya wanawake duniani?
Kikubwa kinachotakiwa kujitambua. Ukishajitambua kama wewe mwanamke na una nguvu, sio tena umeona nguvu basi ndio uamue kufanya kila kitu unachoweza. No, mwanaume ana nafasi yake na mwanamke pia ana nafasi yake. Lakini sisi tuna nafasi kubwa sana sana katika kuangalia familia zetu na pia kuiangalia jamii yetu. Sababu sasa hivi wanawake wengi wanajikita kwenye biashara na vitu kama hivyo, lakini wengine wanafikia stage mpaka ya kusahau majukumu yao ya nyumbani, kila kitu anamwachia dada wa kazi. Lakini kwamba wewe mwanamke unapoamua kufanya vitu, mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu ndani hata 30 kwa dakika 10 au 15. Kwa hiyo tunachotakiwa kwamba tunafanya kazi zetu, tunafanya biashara, lakini tusisahau na familia zetu pia.